Serikali zile pesa za kaunti zifanyiwe haraka kidogo kufika ili tuweze kutimiza kazi zile kabla kufika mwisho wa makadirio ya fedha mwezi wa sita. Kile ambacho ningependa kusema ni kwamba sasa tuna fursa, tuko na wakati wa kufanya. Jua si lazima tuwe na mwaka mzima. Kila dakika moja ni muhimu kwetu kwa kutimiza ahadi zetu. Mimi nataka kuahidi kwamba tutakuwa na fursa ya kuweza kufanya kazi kwa mwaka huu mzima. Tukimaliza hii miezi 6 ya makadirio ya fedha, tutaanza mwaka mpya wa makadirio ya fedha kuanzia mwezi wa saba, ambao tutahakikisha kwamba tunafanya bidii zaidi kutumikia watu wa. Tulipokuwa safari yetu juzi kule Ujerumani na madaktari wa kaunti ya Kilifi, tuliweza kuvumbua kifaa kimoja ambacho tayari waziri wetu ama yule anayehusika na mambo ya afya, yule committee member wa afya katika kaunti ya Kilifi, tumekubaliana anze kufanya mazungumzo na hiyo kampuni, na tumesema tumeshakubaliana na hiyo kampuni kwamba hatutanunua kifaa hiki. Kifaa hiki tutapewa, alafu tutakuwa tukinunua vile vitu ambavyo tutatumia, yani reagents. Na hii kwa mara ya kwanza, Mungu akipenda, tukishapata hiki kifaa itakuwa mwisho kukata watu miguu kwa ugonjwa wa sukari katika kaunti hii, sababu ni kifaa spesheli ambacho kinachoma vidonda vya sukari, ambayo itahakikisha kwamba huna haja ya kukata mgonjwa wa sukari mguu. Katiba ya Kenya ndio mliunda mkasema serikali hizo mbili lazima zifanye kazi pamoja, na hatuna budi, lazima tufanye kazi pamoja, kwa sababu kuna miradi ambayo nitafanya kama kaunti ya Kilifi, kuna miradi ya kitaifa ambayo pia tunahitaji kama kaunti ya Kilifi. Kwa mfano sasa serikali ya kitaifa imesema itajenga mabawa 100 kila mwaka ya kunyunyuzia maji, na ni mapenzi yangu kwamba katika mabawa 100, na nishapeana mapendekezo yangu kwamba katika mabawa 100 moja iwe bawa la Rare kule Ganze, ili tupunguze matatizo ya maji Ganze na njaa pia.